na yaani unaweza kuchukulia poa tu ukafikiri ni salamu tu, lakini sio salamu.
Kweli.
Kiuhalisia unatengeneza kitu katika ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo angalia unaongea nini. Ukikuta kundi la watu liko na watoto wako na wenyewe wanavaa mpaka huku, wanasalimiana, ni aje mchizi? Halo, majani yameliwa na moto. Bwana Yesu asifiwe. Naomba niwekee vizuri maiki. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo angalia vitu vinavyoongelewa vinakuwa reality, vinakuja katika uhalisia, vinatengenezwa, vinakuwa na vinatokea. Kwa hiyo chunga sana makundi unayozunguka nayo. Bwana asifiwe. Naomba tusimame anapoingia mchungaji wetu, kiongozi wetu, baba yetu wa kiroho.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Karibu mchungaji.
Piga makofi kwa mtumishi wa Mungu.
Pigie Yesu makofi, shangilie Jehova kwa ajili yake.
Yes.
Hayo makofi yako yako ICU. Kwani unamwonea wivu? Pigie Yesu makofi kwa ajili ya mtumishi wa Mungu.
Yeah.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Karibu mchungaji. Bwana asifiwe. Kwa hiyo angalia maneno mnayoongea hata mkiwa mnasalimiana.
Amen.
Shoga, mambo vipi? Uko poa? Shoga. Hayo maneno unaweza kuchukulia poa, lakini yanatengenezwa katika ulimwengu wa roho. Uelewi. Wewe unafikiria ni utani tu, ni salamu, lakini yanatengenezwa. Wewe angalia mtu anayesema vipi mchizi wangu, angalia anavyovaa, angalia hata tembe yake, bega moja lishuka lingine limeinuka.
Ni mchizi mchizi.
Unaongea nini na watu? Unasalimiana nao vipi? We mtu uliyeokoka, tamka vitu vinavyoeleweka.
Amen.
Acha kuigaiga. Unaenda kwenye vikao vya huko sijui wapi na huko, watu wanaongea na wewe, kesho unatoka nalo hilo hilo unakuja nalo. Tuangalie tunaongea nini. Maneno yana nguvu na maneno yanaumba. Unaweza ukaongelea kiutani, lakini ndo yanatokea hivyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Chunga sana mdomo wako unaongea nini. Jisikie vibaya unapoongea maneno watu wanaongea huko mtaani. Jisikie vibaya ukisikia mtoto wako au mtoto wa jirani yako anaongea maneno ambayo hayafai. Ukiona tu salamu zisizoeleweka, jua hizo salamu zina maana katika ulimwengu wa roho. Kuna roho nyuma ya kila neno linalotamkwa. Linapotumika vibaya linatengeneza uhalisia. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwenye Ayubu sura ya 22 mstari wa 23 kama sikosei, anasema nitasema, nitakusudia neno nalo litathibitika. Sasa unapoongea unaongea kitu gani? Mungu anasema kwenye sura ya 59, anasema mimi nayaumba maneno ya midomo yako. Sasa unachokitamka unaumba nini? Hicho ndicho cha kuangalia.
Ayubu 22:28 anasema, nao utakusudia neno nalo litathibitika kwako, na mwanga utaziangazia njia zako.
Amen. Haleluya. Ayubu ngapi?
22:28,
28. Nawe utakusudia neno?
nalo litathibitika kwako na mwanga utaziangazia njia zako.
Umeona? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu naomba ulibold hilo neno. Kama unaandika, andika na ulibold vizuri. Yaani libold vizuri, kila siku wewe unalirudia. Nawe utakusudia neno nalo litathibitika. Mtumishi wa Mungu, naomba urudie tena kusoma hilo andiko.
Ayubu 22:28, neno la Mungu linasema, nawe utakusudia neno nalo litathibitika kwako na mwanga utaziangazia njia zako.
Haleluya.
Amen.
Hebu anzia mstari wa 23.
23 anasema, ukimrudia Mwenyezi utajengwa, ukiondoa udhalimu mbali na hema yako, nawe hazina zako ziweke mchangani, na dhahabu ya Ofiri iweke kati ya mawe ya vijito. Nawe Mwenyezi atakuwa hazina yako, atakuwa ni fedha ya thamani kwako. Mstari wa 26, kwani ndipo utakapojifurahisha katika Mwenyezi na kuinua uso wako kumwelekea Mungu. 27, utamwomba yeye naye atakusikia, nawe utazitimiliza nadhiri zako, nawe utakusudia neno nalo litathibitika kwako, na mwanga utaziangazia njia zako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni neno zuri linatia moyo. Naomba kila mmoja anayeandika aliandike vizuri. Anzia Ayubu 22 mstari wa 27 inasema, utamwomba yeye naye atakusikia, nawe utazitimiliza nadhiri zako, nawe utakusudia neno nalo litathibitika kwako, na mwanga utaziangazia njia zako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kwa hiyo angalia unachokitamka mbele za Mungu kitathibitika. Chochote unachokiongea kitathibitika. Naomba tusome na Isaya 59 mstari wa 17.
Amen.
Hebu soma Isaya 59.
Isaya 59 mstari wa 17, neno la Mungu linasema, akajivika haki kama deraya ya kifuani na chepeo cha wokovu kichwani pake. Akajivika mavazi ya kisasi yawe mavazi yake, naye alivikwa wivu kama joho.
Endelea 18.
Anasema kadri ya matendo yao, kwa kadri hiyo hiyo atawalipa, ukali kwao wampingao, malipo kwa adui zake, naye atavirudishia visiwa malipo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo tunaona jinsi ambavyo Mungu anavyoyaumba maneno ya kinywa chako. Ukisoma vizuri hiyo sura yote utaona jinsi ambavyo Mungu anaelezea namna ambavyo anatekeleza kile ambacho unakitamka. Unakiumba kile unachokitengeneza, yeye anayaumba. As long umeongea ndivyo itakavyokuwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Adamu wakati ameletewa Hawa hakumuuliza Mungu, huyu ni nani? Umeniletea mtu gani? Yeye alipomwona kitu cha kwanza alisema, huyu ni mifupa katika mifupa yangu, nyama katika nyama yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kitendo tu cha kumkubali na kusema huyu ni mifupa katika mifupa yangu, nyama katika nyama yangu, Mungu alitengeneza kitu wakawa kitu kimoja. Bwana asifiwe.
Amen.
Neno la mwili mmoja lilianzia pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uumbaji unatokea pale unapotamka.
Yes.
Kile unachokitamka ndicho kinachotokea. Na Mungu anaangalia maneno yako, unaumba nini na ndicho kinachotokea. Bwana asifiwe.
Amen.
Tukisoma kwenye maandiko sehemu zingine tunaona kwamba kwenye maandiko yanayozungumzia habari ya ndoa kwamba mwanaume ataacha wazazi wake naye ataambatana na mke wake, nao watakuwa mwili mmoja.
Moja.
Lakini hili neno lina source yake, kuna mahali lilianzia. Adamu alipoletewa Hawa alisema huyu ni nyama katika nyama yangu. Hakuona kama mtoto wa jirani au mtoto wa mtu mwingine, hakuona kama mtu mwingine. Ndio maana unaweza ukaishi na mtu ambaye humjui, mmekutana sekondari mnaanza kudate, mmekutana chuo kikuu mnaanza kudate, alafu mnajikuta mmeoana, mnaoana lakini hamjuani, hakuna anayejua background ya mwingine. Na ukiangalia kipindi kile cha courtship, cha uchumba, ni kipindi kifupi, humjui yule mtu, manake umekubali kuishi naye, kuambatana naye kwa maisha yako yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo angalia namna ambavyo maneno yanavyoumba yanatengeneza. Na ukilijua hilo hautahangaika, kwa sababu unajua aliyeumba yule mtu ndiye anayejua kesho yake, ndio anayejua hatima yake, ndio anayejua itakuwaje na itakuwaje.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ni jambo la kushangaza. Hivi inawezekanaje unamwamini mtu unamfuata? Sio kitu rahisi, lakini ni kwa sababu Mungu alilianzisha, ni source. Kuna mahali humjui huyo mtu kwao kukoje, lakini unamfuata, unaenda naye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vitu vingi vya kwenye familia unavijua ukiwa ndani, na huyo mtu humjui, mnakutana naye, unaishi naye. Bwana asifiwe.
Amen.
Na maisha yanaendelea. Angalia jinsi ambavyo huu uumbaji ulivyo na nguvu, jinsi maneno yalivyo na nguvu. Mungu aliamuru na bado anaendelea kutusisitiza tutumie hii kanuni kwenye maisha yetu, kwa sababu kila kinachotokea ni kwa kuumba. Kila tunachokiona ni kwa kuumba, kwa kutamka, ndivyo tunavyoona vinatokea Tukitamka vinakuwa. Hakuna neno linalotokea bure. Litathibitika siku moja na litaonekana kwenye maisha yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Naomba tuendelee na pointi zingine ambazo tulijifunza wiki iliyopita na tunarudia kidogo, na nataka kila mtu leo aondoke akiwa na mtazamo tofauti ili asitumie kinywa chake vibaya, kwa sababu maneno yana nguvu. Na tumeona kwenye Mithali hiyo 18:21 kwamba uzima na mauti viko katika uweza wa ulimi, na kila aupendao atakula matunda yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo angalia maneno ambayo unatamka. Nimerifaa mwanzo kule kwa sababu nataka tupate picha jinsi ambavyo hiyo nguvu ya maneno ilivyo, na ina uwezo mkubwa mkubwa mkubwa. Kila kitu unachokitaka ni kwa kuongea. Ukitaka kuajiriwa unaenda kufanya interview, utaongea, utajinadi. Ukitaka kufanya biashara utajinadi kwa maneno ya kinywa chako. Ukitaka kufanikiwa utajinadi. Yaani kila kitu kinachotokea nje ya matamko. Watu wanaponywa, wanafunguliwa kwa sababu mchungaji ametamka au amesoma neno, ameamini katika lile neno.
Kweli.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yule mwanamke aliyetokwa na damu miaka 12 aliamini moyoni mwake na kukiri kwamba nikigusa pindo la vazi ya Yesu nitapona.
Yes.
Aliamini, alikiri moyoni mwake. Kwa hiyo chochote unachokiona, hali yoyote ulionayo, unaweza ukageuza kwa kutamka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo leo ninatamani Mungu akupe ufahamu jinsi ya kutumia maneno ya kinywa chako ili yakuletee faida. Tulijifunza pointi chache na leo ninaomba nirudie kwa ufupi ili uweze kutumia kinywa chako vizuri. Kwanza weka wakfu moyo wako, akili yako na ulimi wako kwa Bwana kila siku. Ukiamka asubuhi mwambie Mungu, tawala kinywa changu, tawala ulimi wangu, tawala kila kilicho cha kwangu, mawazo yangu, maneno yangu, Mungu yatawale. Ili Mungu atumie kinywa chako kuumba vile ambavyo Mungu amekusudia wewe kuwa kwenye maisha yako, na kuumba vingine kwa ajili ya wengine kwa kutumia kinywa chako. Tafuta usafi kamili. Mwombe Mungu akusaidie uwe mtu wa kutumia kinywa chako vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Maana kinywa chako kinaweza kikatumika kumsifu Mungu, na hicho hicho kinywa ukatumia kulaani wengine, na hicho kinywa chako kinaweza kikafanya mambo mengine yasiyofaa. Mtumishi wa Mungu, naomba nisomee Luka sura ya 6 mstari wa 45. Luka sura ya 6 mstari wa 45.
Luka 6 mstari wa 45. Neno la Mungu linasema, mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema, na mtu mwovu katika hazina mbovu ya moyo wake hutoa yaliyo maovu. Kwa kuwa mtu kinywa chake hunena yale ya ujazayo moyo wake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema, na mtu mwovu katika hazina mbovu ya moyo wake hutoa yaliyo maovu. Kwa kuwa mtu kwa kinywa chake hunena yale ya ujazayo moyo wake. Bwana asifiwe.
Amen.
Unaona jinsi ambavyo neno la Mungu linatuonyesha kwamba mtu mwema katika hazina ya moyo wake hutoa yaliyo mema. Kwamba kama hukumwambia Mungu atawale kinywa chako, atawale akili yako na ufahamu wako, maana yake unaweza ukatoa maneno ambayo hayawezi kumjenga mtu bali yanambomoa. Bwana asifiwe. Na siku zote mtu anatoa kile ambacho kiko ndani ya moyo wake.
Amen.
Kama ndani yake amejaa kushindwa, hataweza kukusaidia wewe kusonga mbele. Unaweza ukamwendea rafiki yako unamwambia, ndugu yangu, nimeona biashara ya hardware inalipa sana, na mimi natamani nifanye hiyo biashara, naona watu wanafanikiwa. Lakini mtu ukimwendea mtu mwingine pia alishindwa fulani na wewe utaweza. Ukiamini alichotamka huyo mtu, hakika hautaweza. Lakini ukiamini moyoni mwako ya kwamba nitaweza, itakuwa hivyo hivyo, kwa sababu ndicho unachokiamini.
Ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kama wewe unajiona kushindwa, mwenzako amekwambia kwamba kama fulani alishindwa, au kwenye familia yako fulani alikuwa mtu mkubwa sana, alikuwa na uwezo wa kufanya hivi na vile, yeye ameweza, wewe utawezaje? Wewe sema ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Hata kama wao walishindwa, mimi nitaweza. Hata kama kwetu hakuna mtu aliyesoma, hata kama kwetu hakuna mtu aliyefanikiwa, mimi nitakuwa wa kwanza kuvunja rekodi. Bwana Yesu asifiwe. Amua moyoni mwako. Ukiamua na kuamini itakuwa kwa gharama yoyote. Usijiulize itakuwaje. Mungu anajua itakuwaje. Hiyo ya itakuwaje sio kazi yako, hiyo ni kazi ya Mungu. Yeye amesema anayaumba maneno ya midomo yako. Yeye anahakikisha kile ulichokitamka na unachokiamini ndicho kinachotokea. The
Amen.
how, when sio kazi yako. Namna gani utatimiza, itakuwaje sio kazi ya kwako. Ukiamini ndivyo inavyokuwa.
Yes.
Mimi wakati ninasoma, nimemaliza chuo, nilisema sio kwa sababu nimemaliza chuo, lakini tangu nikiwa mdogo nilijiambia sitakuwa mzigo kwa mtu yoyote. Na ndivyo imekuwa kwenye maisha yangu.
Amen.
Na wakati nimemaliza chuo, sijui sina kazi, nilisema sirudi kijijini kwetu, sitaki kuwa mzigo kwa wazazi wangu.
Amen.
Sitegemei mimi nimalize chuo halafu tena nianze kuomba hela kwa wazazi. Nilijipa huo ujasiri, na Mungu alichofanya, nilikaa nyumbani mwezi mmoja nikapata kazi.
Hallelujah. Amen.
Kwa hiyo unachokiamini ndicho kinachotokea kwenye maisha yako. Ni ujasiri unaojipa ndio utakaokuwa kwenye maisha yangu, kwenye maisha yako.
Amen.
Mungu anageuza maisha yako vile unavyotaka na yatakuwa. Hata kama ukilala njaa, siku Mungu ataleta mtu. Mimi nimelala njaa, najua kushinda njaa. Sijui kesho inakuwaje, lakini nimeishi na Mungu ametokeza kwenye hiyo situation.
Amen. Yes.
Ukimwamini Mungu, chochote kwenye maisha yako anaweza akageuza. Na akiamua Mungu anaweza akabadilisha historia ya maisha yako.
Amen.
Kwa hiyo hicho kitu unachokiamua kesho yako ndicho itakuwa ukiamini.
Amen.
Ukiamini kuwa bilionea mkubwa itakuwa.
Amen.
Ukiamini kuwa mtu mkubwa itakuwa.
Amen.
Usiangalie watoto wako wanatamkiwa nini leo au watu wanakuongelea nini. Wewe angalia neno la Mungu linasema nini. Kama wewe unajua kabisa Mungu hajakupa watoto vilaza. Kama kuna watu walishindikana madarasani na wengine wakaambiwa wewe umeshindikana, uwezekaniki, lakini kwa Mungu yote yanawezekana.
Amina.
Yesu aliwakazia wanafunzi wake macho akawaambia, kwa Mungu yote yanawezekana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kama kwa Mungu yote yanawezekana, una mashaka na nini? Nini ambacho kinakupa kizuizi? Kitu gani ambacho kinakufanya wewe ushindwe? Ni kwa sababu umejikatia tamaa na neno la Mungu huliamini tena. Kama hujui njia ya kutokea, ni bora unyamaze kuliko kuongea. Na usiwe mtu wa maamuzi ya haraka, kwa sababu kuna wakati yanaweza yakakugharimu. Bwana asifiwe.
Amen.
Inawezekana kuwa kama ulivyo na kama unavyotaka kuwa. Yabesi wakati amechoka kuwa na maisha yale aliyokuwa anaishi, alimlingana Mungu akamwambia, Bwana, tanua mipaka yangu, nibadilishie jina langu. Mungu anaweza kubadilisha historia ya maisha yako.
Amen. Amen.
Kama alibadilisha historia ya Yabesi, hata ya kwako anaweza kubadilisha.
Amina.
Utakuwa miongoni mwa watu wa kwanza kwenye familia yenu kuwa mtu mkubwa. Na inawezekana kabisa, na Mungu analiangalia neno lake ili akalitimize.
Amen. Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Usikubali hali yoyote ikuruini maisha yako. Usikubali situation yoyote ikukalishe chini ukakata tamaa. Kataa kabisa kuwa mtu wa kawaida kuanzia leo.
Amen.
Mwambie Mungu, sitakufa kama mimi kama Josefa, lakini nitakufa kama taasisi.
Yes. Amen.
Nitakufa na makampuni, nitakufa na vitu vikubwa, watoto wangu nitawaachia urithi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiamua, Mungu anaweza na anabadilisha historia yako. Mungu atakupa nguvu. Usijihurumie ukasema itakuwaje, nitafanyaje, yatakuwaje. Mungu anajua na atakupa nguvu pale unapoamua. Ukiamua, Mungu anageuza chochote kile unachokiamini na kinakuwa kwenye maisha yako.
Amen. Amen.
Ili mradi tu usiwe na shaka moyoni mwako. Kile unachokiamini kitakuwa. Ukimwambia Mungu, watoto wangu hawatacheleweshwa mahali popote, watafanikiwa kwa wakati, Wakati wana graduate nitakuwepo, sitakuwa mbali. Nitashuhudia matendo yako makuu kupitia watoto wangu.
Amen.
Mungu umesema utawafundisha watoto wangu na amani ya maisha yao itakuwa nyingi.
Yes. Amen.
Watakuwa miongoni mwa wale watakaoshindwa. Mungu anaangalia hilo neno na atalitimiza. Whether umeenda shule, hujaenda shule. Whether umegraduate, hujagraduate. Whether umesoma, hujasoma, Mungu haangalii hayo, anaangalia unatamka nini.
Amen.
Ndicho anachoenda kutimiza kwenye maisha yako.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usijikatie tamaa na kujiona mtu wa kawaida. Wewe sio mtu wa kawaida. Wewe sio mtu wa kawaida, hujajijua tu bado. Wewe sio mtu wa kawaida. Wewe ni jitu katika ulimwengu wa roho. Unaweza kuumba na kufanya vitu vyovyote na Mungu amekupa mamlaka. Amesema amekupa mamlaka ya kung'oa mlima huo na ukang'oka ukakutii.
Yes.
Ni wewe unaamuru hayo milima uyang'oe lini na saa ngapi. Yawezekana unafurahia hayo maisha unayoyaona. Yawezekana msumari haujakuchoma vizuri. Umekalia msumari lakini haujakuchoma vizuri. Unajihurumia kwa sababu changamoto ndogo ulionayo. Unaweza kuwa unajihurumia kwa sababu unajua kwenu hakuna mtu ana mtaji. Mungu ana mtaji. Usiulize mtaji utatoka wapi. Mungu anao na atakuinulia watu sahihi kwa wakati sahihi. Wakati wa Mungu ukifika, usiulize inakuwaje, ataleta namna na atafanya. Cha msingi amini moyoni mwako na kukiri kwa kinywa chako. Mungu anaenda kufanya vitu vikubwa. Na utashangaa siku vikitokea katika uhalisia kwa sababu ulitamka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapotamka na kuamini, Mungu huwa anafanya. Mungu huwa anafanya.
Amen.
Mungu huwa anafanya.
Amen.
Hata kama huna hela, huna chochote leo, unadharaulika, huonekani kama unafaa, lakini Mungu anaamini mwisho wako ulio mwema.
Amen.
Mungu anaamini mwisho wako ulio mwema kwa sababu hajakuleta duniani kama sisimizi.
Amen.
Angekuleta kama sisimizi basi asingekupa nafasi ya kuishi. Pengine ungekufa hata kabla siku hujazaliwa. Lakini amekupa neema na nafasi ya kuishi kwa sababu ana kusudi na wewe.
Amen.
Na kile ambacho alikusudia kwenye maisha yako kitatokea. Haleluya. Amini moyoni mwako. Mkiri, mkabidhi Bwana njia zako.
Yes.
Yeye atafanya.
Amina.
Ndiyo njia ni ngumu, hali ni mbaya, lakini usikiri. Unapoona hali ni ngumu, mwambie Mungu unaweza yote. Unapoona hali ni ngumu, changamoto ni kubwa, machozi ni mengi, hujui pa kuelekea, lakini mwambie Mungu unaweza. Mungu unaweza. Mungu hutaruhusu nife kabla ya siku zangu. Umesema katika Zaburi ya 91:16, kwa wingi wa siku na miaka nitakushibisha. Mungu, angalia hili teso langu, angalia huu ugonjwa, angalia hichi ninachokipitia. Mungu atalitimiza na litakuwa kwako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Omba Mungu akupe ufahamu. Mtu mmoja alisema, onja maneno yako kabla hujatamka. Je, ukiyatamka yanaleta utukufu? Yanajenga au yanabomoa? Yanabariki au yanaua? Bwana Yesu asifiwe. Angalia maneno unayoyaongea. Biblia inasema tumetegwa kwa maneno ya vinywa vyetu wenyewe. Kuna wakati unaweza ukaongea maneno ukajitegesha wewe mwenyewe bila kujua. Unaongea vitu havifai, lakini kumbe ndo unajitega hivyo bila kujua unaongea nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angalia unaongea kitu gani. Usijitege kwa maneno ya kinywa chako. Hakikisha unaongea vitu vya kueleweka. Unapoongea kitu chochote mbele za Mungu, Mungu anaangalia na atalitimiza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakikisha unaongea vitu vya kueleweka. Usiongee kitu ambacho unajua kinaweza kikakufunga na usijue namna ya kutoka katika huo mtego ambao umejitegea mwenyewe. Ninatafuta andiko moja ambalo nataka tulisome na tusimame hapo, ya kwamba umetegwa kwa maneno ya kinywa chako mwenyewe. Mithali 16 mstari wa pili. Tuanzie mstari wa kwanza.
Mithali
Mithali 16.
kuanzia mstari wa kwanza.
Yes.
Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi kutoka kwa Bwana. Njia zote za mtu ni safi machoni pake mwenyewe, bali Bwana huzipima roho za watu. Mkabidhi Bwana kazi zako, na mawazo yako yatathibitika.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana. Wewe unaweza ukawa unawaza vitu vyako mwenyewe, kila unachokitamka unajitega mwenyewe, unatamka vitu unavyovijua, unatamka vitu ambavyo pengine ni vya kukuua na vya kukumaliza, na bila kujua hayo maneno yanaweza yakakugharimu maisha yako yote. Neno linasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi linatoka kwa nani?
Kwa Bwana.
Kwa Bwana. Mungu ndiye anaangalia mawazo ya moyo wako ili akutimizie. Bwana asifiwe. Ukitumia maneno yako vibaya yanaweza yakatumika kukumaliza. Naomba tusome Mwanzo sura ya kwanza 30 mstari wa kwanza. Mwanzo 30 mstari wa kwanza.
Mwanzo.
Tuone jinsi ambavyo unaweza kujitega kwa maneno ya kinywa chako na hayo maneno yakakurudia na yakakumaliza.
Amen. Amen. Nitasoma Mwanzo 30 mstari wa kwanza. Naye Raheli alipoona ya kuwa hamzalii Yakobo mwana, Raheli alimwonea ndugu yake wivu, akamwambia Yakobo, nipe wana, kama sivyo nitakufa mimi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Raheli alipochelewa kupata watoto, alikaa kwa muda mrefu, na mwenzake Lea alikuwa ameshapata watoto. Akamwambia mume wake aende kwa mjakazi akamzalie wana. Na pamoja na jitihada zote alipata wana kwa kupitia mjakazi wake. Lakini mwishoni Raheli alibahatika kupata mtoto. Ukisoma Mwanzo sura ya 35 mstari wa 18, naomba tusome.
Mwanzo 35 mstari wa 18, neno la Mungu linasema, ikawa hapo katika kutoa roho yake, maana alikufa, akamwita jina lake Benoni, lakini baba yake alimuita Benjamin.
Bwana Yesu asifiwe. Raheli alibahatika kupata mtoto, lakini mwanzoni kabisa wakati anahangaika kupata mtoto, alikiri mwenyewe kwa kinywa chake kwamba atakufa asipopata mwana. Bwana asifiwe.
Amen.
Na hapa tunaona kwamba alipopata mtoto, kabla hata hajampakata yule mtoto na kuishi naye, alikufa. Bwana Yesu asifiwe. Angalia unaongea nini unapokuwa kwenye hali ngumu, unapokuwa kwenye machozi, unapokuwa hujui uelekee wapi. Katika nyakati kama hizo ni bora kunyamaza. Katika nyakati ngumu zozote unazozipitia ni mara 100, mara 1000, mara 10,000 kunyamaza. Hata kama hujui inakuwaje, Mungu anajua kesho yako. Raheli alipata mtoto, lakini alikufa kwa sababu alifunga kwa maneno ya kinywa chake mwenyewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Angalia unatumiaje kinywa chako. Vile unavyokitumia ndicho kitakuzalia matunda. Ukisema nitaondoka niache hii familia, iko siku utaondoka. Ukisema nitaacha hii ndoa, iko siku utaondoka.
Kweli.
Unaongea kama utani, unadhani ni utani. Wewe angalia wale wanasalimiana vipi mchizi wangu. Angalia jinsi wanafanana. Angalia tu jinsi wanafanana. Utaelewa. Na kuitikia mzuka, sijui nini, maneno kibao. Lakini ndivyo wanavyofanana. Mtu anafanana maneno ya kinywa chake. Bwana asifiwe.
Amen.
Angalia unaongea nini. Unapokuwa na furaha, unapokuwa na wakati mgumu, angalia unaongea nini. Usichukulie kila kitu poa. Usichukulie kila kitu poa. Ukafikiri unaongea kufurahisha mtu au unamkomoa mtu fulani. Unaweza ukawa unadhani unamkomoa mke wako au unamkomoa mume wako. My friend, unajiua mwenyewe. Unajitega kwa maneno ya kinywa chako mwenyewe. Hayo maneno yatatafuta mlango wa kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Usiruhusu maneno ya kinywa chako ya kutege. Mungu ameshasema nyinyi ni watu wawili, mwili mmoja. Alafu leo unasema kutoroka. Toroka uone. Utakutana na jinamizi huko.
Kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angalia walioondoka wanajua kinachowakuta huko. Unashindwa kumvumilia, kwani ulimjua? Si umekutana naye, umekubali kubebeshana naye, umebeba mabegi mwenyewe. Nani alikubebesha? Umebeba mwenyewe. Leo unasema nitamtoroka, mtoroke uone, yatakukuta makubwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Unaweza kushindwa kuvumilia mapungufu ya mwenzio. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema kwa mume mke utakaswa na kwa mke mume utakaswa. Kama Mungu ameandika hivyo, wewe una mashaka gani na huyo mtu? Kama at the first place mmeamua mkachukuana mkaenda, hamjuani, sio ukoo wako, sio kaka yako, sio dada yako. Leo unakimbia unaenda wapi? Hayo maneno yatakufata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usitoroke familia kwa sababu ya hali ngumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usijifunge kwa maneno ya kinywa chako. Mhubiri sura ya 5 mstari wa 2. Naomba tusome Mhubiri sura ya 5 mstari wa 2.
Mhubiri sura ya 5 mstari wa 2, neno la Mungu linasema, usiseme maneno ya ujinga kwa kinywa chako, wala moyo wako usiwe na haraka kunena mbele za Mungu, kwa maana Mungu yuko mbinguni na wewe upo chini. Kwa hiyo maneno yako yawe machache.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiseme maneno ya ujinga kwa kinywa chako, wala moyo wako usiwe na haraka kunena mbele za Mungu. Kwa maana Mungu yuko mbinguni na wewe upo chini. Kwa hiyo maneno yako na yawe machache. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angalia unaongea nini. Angalia unaongea kitu gani. Usiongee maneno ya ujinga. Watu wengi wamejifunga kwa maneno ya ujinga waliojitamkia. Unaweza ukadhani unamkomoa mtu, lakini kumbe ndo unajimaliza mwenyewe bila kujijua. Unaweza kuhisi kama umemmaliza fulani, kumbe ndo umejimaliza. Tiketi umejinunulia mwenyewe. Bwana asifiwe. Angalia unaongea vitu gani. Tumia kinywa chako vizuri. Unapoongea mbele za Mungu, angalia unaongea vitu gani. Hebu tusome Hesabu sura ya 30 mstari wa 2.
Hesabu 30 mstari wa 2. Neno la Mungu linasema, mtu atakapomwekea Bwana nadhiri au atakapoapa kiapo ili kufunga nafsi yake kwa kifungo, asilitangue neno lake, atafanya sawasawa na hayo yote aliyo yamtokayo kinywani mwake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba urudie tena za Hesabu sura ya 30 mstari wa 2.
Anasema mtu atakapomwekea Bwana nadhiri au atakapoapa kiapo ili kufunga nafsi yake kwa kifungo, asilitangue neno lake, atafanya sawasawa na hayo yote yamtokayo kinywani mwake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapomwekea Bwana nadhiri, unatamka, alafu unakiri hicho kiapo, usipotangua litakuwa. Ndio maana tunaambiwa kwamba ukimwekea Bwana nadhiri usichelewe kuitimiliza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo sio tu kwa wanadamu, hata kwa Mungu. Unapoapa kwa ajili ya jambo fulani, Mungu ukinisaidia kunipa mume, ukinisaidia kunipa mke, ukinisaidia kunipa watoto, Mungu nitakufanyia hiki, nitakufanyia kile. Hayo maneno umeyatamka, na kama kuna mtu pembeni yako alikuwa anasikia hayo maneno na wewe hukuyatimiza, na huyo mtu amesikia hayo maneno, pia yatakuwa juu yake pia. Unapaswa umkumbushe mtu, kama mli hapa mbele za Mungu, wewe na mke wako na mume wako, kwa ajili ya jambo fulani, na msilitimize, Mungu anafanya kitu kwa ajili ya hilo jambo. Mungu anaangalia neno lake. Kwa hiyo usiongee vitu ili mradi umeongea. Ongea ukiwa unajua unaongea kitu gani. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa kwenye nyakati ngumu huwa tunaongea. Tukiwa kwenye hali ngumu huwa tunaongea. Na Mungu anaangalia unaongea vitu vya aina gani. Unapochelewesha kutimiliza nadhiri ambayo umeweka mbele za Mungu, Mungu ataleta kitu ambacho kitakufanya ukumbuke kwamba kuna siku uliwahi kuweka nadhiri.
Kuna siku uliongea mambo mengi. Naomba tumpigie mchungaji wetu, mama yetu, sikumwona wakati anaingia. Mpigie makofi, shangilia Mungu kwa ajili yake.
Amen. Yeah.
Karibu mama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo angalia unaongea nini.
Amen.
Usiweke kiapo, usiweke nadhiri ambayo huwezi kuitimiliza. Usiweke vitu ambavyo hujui utavifanyaje. Uwe na maneno machache, na katika hayo machache ni mara mia. Mungu akikutendea uende, Mungu ninakushukuru umenifanyia hiki. Na kama umeweka nadhiri mbele za Mungu, hakikisha unaitimiza. Hakikisha unaitengua hiyo nadhiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo usipofanya hivyo, nafsi yako inafungwa na hicho kiapo ulicho hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na hicho kiapo utatembea nacho.
Amen.
Kwa hiyo usimwekee Bwana nadhiri ambayo huwezi kuitimiza. Usiongee vitu ambavyo ukiwa katika hali ngumu na maisha magumu unayapitia, unaongea maneno mengi mpaka unamchanganya Mungu. Ongea vitu vya kueleweka na ukavitimize. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Hakikisha unaongea maneno ya kukujenga. Hakikisha unaongea vitu vya kukusaidia. Hakikisha unaongea vitu ambavyo unaweza kutimiza. Usipende kulaani, usipende kuongea vitu vya kukatisha wengine tamaa. Usipende kuongea kinyume na mapenzi ya Mungu. Naomba tusome Zaburi ya 109 mstari wa 17. Zaburi 109 mstari wa 17.
Zaburi 100
109.
mstari wa 17, neno la Mungu linasema, naye alipenda kulaani, nako kukampata, hakupendezwa na kubariki, kukawa mbali naye.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu yoyote anayependa kulaani, kulaani kutakuwa sehemu ya maisha yake. Angalia familia ambayo mtu fulani aliacha laana. Unaweza ukalaani familia mtoto ya mtu fulani kwa sababu ya jambo fulani. Ile laana ikimaliza ile familia inarudi kwako. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo unapolaani, angalia unalaani kwa ajili ya faida ya nani. Usifikiri unamkomoa uliyemlaani. Ile laana isipotanguliwa, my friend, ikimaliza ile familia inarudi kwako. Kwa hiyo usipende kulaani katika kuongea kwako, kwa sababu umepandwa na hasira, sijui umefanyaje ukaanza kulaani laani. Mungu anaangalia maneno ya kinywa chako. Na adui pia yupo kuhakikisha kila neno unaloliongea linaandikwa vizuri kwa wino mwekundu, na iko siku linatokea hilo neno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naye alipenda kulaani nako kukampata, hakupendezwa na kubariki. Jifunza kubariki watu. Jifunza kuongea, kuwatia watu moyo. Jifunza kuencourage watu. Usiwe mtu wa kulaani. Jifunza kuangalia unaongea kitu gani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wamelaani wazazi wao ili wapate mali, wafe waende. Lakini walivyomaliza kulaani hawakuzipata zile mali. Walikosa wazazi na wakakosa na mali. Kuna watu walilaani ndugu zao wapatwe na mabaya. Wapo watu wanalaani mpaka ndugu zao. Unapolaani hiyo laana itakugeukia wewe siku moja. Usifikiri kwamba umetengeneza madhara kwenye familia ile, itakuja na nyumbani kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba tusome Hesabu sura 22 mstari wa 6.
Hesabu 22
Hesabu 22
mstari wa ngapi?
6 hadi 12.
Mstari wa 6 hadi wa 12 anasema, basi njoo wewe na kusihi unilaanie watu hawa, maana wana nguvu kushinda mimi, labda nitaweza tupate kuwapiga, niwafukuze watoke katika nchi yangu, kwa maana najua ya kuwa yeye ambarikiaye hubarikiwa, na yeye amlaanie hulaaniwa. Mstari wa 7, wazee wa Moabu na wazee wa Midiani wakaenda wakichukua ujira wa mganda mikononi mwao, wakamfikilia Balaamu, wakamwambia maneno ya Balaki.
Napoishia hapo kwanza. Hapa tunaona jinsi ambavyo Balaki alimwita Balaamu awalaani wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Balaki alimwita Balaamu awalaani wana wa Israeli, lakini hakujua kwamba wana wa Israeli ni wabarikiwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitendo cha kumwambia Balaamu aende akawalaani, Mungu alimtokea Balaamu. Na Mungu alipomtokea akamwambia, ukamwambie huyo Balaki, utamlaanije aliyebarikiwa? Naye akamrudia Balaki akamwambia kwamba siwezi kuwalaani hawa watu, nitawabariki. Na alimjengea Mungu madhabahu ya kwenda kuwabariki wale wana wa Israeli. Wana wa Israeli ni wabarikiwa tayari. Wewe kama mtu wa Mungu ni miongoni mwa wana wa Israeli. Sisi ni taifa teule, tumeteuliwa, tumechaguliwa kwa damu ya Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Unapoona neno lolote la laana juu yako halitafanya kazi ikiwa unalijua neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Balaki hakujua kwamba wana wa Israeli wamebarikiwa. Na Mungu alimtokea akamwambia kwamba huwezi kuwalaani, hawa ni watu wangu. Nenda uende mahali ukanijengea madhabahu, ukanitolee na dhabihu, uwabariki. Balaki alivyoona vile akamkasirikia, akamwambia imekuwaje tena unawabariki hawa watu na mimi nimekuambia ukawalaani? Ukisoma kwenye Hesabu 23 mstari wa 8, naomba tusome Hesabu 23 kwa sababu ya muda. Naomba ukasome hii sura ya 22, Hesabu 22 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mwisho usome.
Hesabu.
Utaelewa vizuri hii story na utaelewa namna ambavyo nguvu ya laana isivyofanya kazi kwa mtu aliyebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hesabu 23 mstari wa 8.
Hesabu 23 mstari wa 8, neno la Mungu linasema, nimlaanije yeye ambaye Mungu hakumlaani?
Nimlaanije yeye ambaye Mungu hakumlaani?
Nimshutumuje yeye ambaye Bwana hakumshutumu?
Nimshutumuje yeye ambaye Bwana hakumshutumu? Nitawezaje? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo Mungu anavyoweza kugeuza maneno ya maadui zako ikiwa utampendeza Mungu katika njia zako na kuishi yale ya kumpendeza Mungu na ukalinda kinywa chako. Maana tunaambiwa katika huo ulimi wengi tunajikwaa. Huo ulimi unaweza kusababisha madhara. Na Mungu anatuambia tuwe na maneno machache. Yeye anasema kwamba anayaumba maneno ya vinywa vyetu. Kwa hiyo angalia unaongea nini unapoongea kuhusu watu, unapolaani watu, kumbuka laana itakurudia. Jifunza kubariki wengine. Jifunza kubariki wengine, waombee mema. Hata kama unaona maisha yao hayafai, lakini wewe unaweza kumuumba huyo mtu ambaye unamwona maisha yake hayafai. Hakuna mwanadamu anaweza kutengeneza hata unywele wa kichwa cha mtu mwingine.
Kweli.
Hakuna anayeweza kusogeza kiatu cha mguu wa mtu Mungu asiporuhusu. Tujifunze kuwa watu kubariki. Sisi tumechaguliwa kubariki wengine na sio kulaani. Na unapoongea maneno yanaumbika, yanatengenezwa katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu kwenye Isaya 54 ni neno linalojulikana, tunalijua. Linasema Isaya 54:17, hakuna silaha yoyote itakayofanyika kinyume nami itafanikiwa, na kila ulimi utakaonena neno lolote juu yako utahukumu kuwa mkosa.
Amen.
Angalia, Mungu amekupa mamlaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu nisomee Isaya 54 kuanzia mstari wa 14.
Isaya.
Uone jinsi ambavyo Mungu ametuahidi vitu vizuri, na tukijua kuyatumia Mungu atasimama upande wetu. Hakuna laana itakayotokea juu yetu. Hakuna neno lolote la kutufunga litakalofanikiwa.
Yes.
Adui atake asitake, Mungu ameshasema itakuwa.
Amen. Isaya 54:14 anasema, utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa.
14. Utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa.
Kwa maana hutaogopa na mbali na hofu, kwa maana haitakukaribia. Na tazama, yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri langu. Watu wowote watakaokusanyana juu yako wataanguka kwa ajili yako.
Amen.
Tazama, nimemuumba muhunzi avukutae moto wa makaa, akatoa silaha kwa kazi yake, nami nimemuumba mharibu ili aharibu, ili aharibu. Mstari wa 17, kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumu kuwa mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na haki yao itokao kwangu mimi, asema Bwana.
Haleluya.
Amen.
Pigie Yesu makofi. Amesema utathibitika katika haki.
Hallelujah. Amen.
Utakuwa mbali na kuonewa. It doesn't matter situation ulionayo sasa hivi.
Amina. Yes.
Haijalishi unaishi, Mungu yupo, amesema utathibitika katika haki.
Amen.
Utakuwa mbali na kuonewa.
Amina.
Mungu kama ameahidi, wewe una wasiwasi gani?
Kweli.
Hata kama wakikulaani, ili mradi unajua umetenda haki, huna hila ndani ya moyo wako. Usiwe na shaka mbele za Mungu, kwa sababu ameahidi na ndivyo itakavyokuwa.
Amen.
Amesema hakuna silaha yoyote itakayofanyika juu yako itafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka kunesema neno lolote juu yako utahukumu kuwa mkosa.
Yes.
Na hii ndiyo haki yake, haki ambayo Mungu amekuahidi, hiyo ni haki yako.
Amen. Yes.
Una uwezo wa kumwambia Mungu, umesema hakuna silaha yoyote itakayofanyika kinyume nami, kinyume na watoto wangu.
Amina.
Yoyote anayetamka kinyume na watoto wangu, Mungu utathibitisha neno lako.
Amen.
Umesema hawatakuwa mkia bali watakuwa vichwa, ndivyo itakavyokuwa. Kile unachokikiri ndicho kitakachotokea kwenye maisha yako.
Amen. Amina.
Hiyo nguvu ya kuumba vitu ni kubwa kuliko unavyoidhani, ni kubwa kuliko unavyoiona.
Amen. Amen.
Hakuna changamoto mwanadamu amepewa duniani ambayo haina mlango wa kutokea.
Kweli.
Kutana na changamoto, usikumbatie hiyo changamoto ukaifurahia na ukakumbatia ukajikuta umelala na hiyo changamoto. Mwambie Mungu, umesema nitayaweza mambo. Wewe unakutana na situation ya namna gani? Mwambie Mungu, nitayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Amen.
Hata kama wanadamu wamenikatia tamaa, Mungu hujanikatia tamaa.
Kweli.
Ungenileta kama sisimizi duniani, kama umenikatia tamaa, Mungu fanya jambo, jitokeze katika hili. Mungu nataka nikuone. Mungu atatokea mzima mzima, na hata kuacha, na atatimiza na hakikisha neno lake linatokea kwenye maisha yako.
Amen. Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anaangalia unaongea nini, kinywa chako kimejaa nini, kinywa chako kimejaa maneno ya namna gani. Usikubali adui akukalishe chini, ukajikatia tamaa, ukaacha kufanya vitu vikubwa. Uliumbwa kuwa mfanyabiashara mkubwa, mmiliki wa kampuni, taasisi kubwa, alafu umejikatia tamaa kwa sababu kuna fulani amesema. Who is fulani in your life? Amua leo kusimama na mwambie Mungu, ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Yes. Amen. Amen.
Nitakufa kama mimi, nitakufa na taasisi iliyosimama, nitakufa na makampuni na viwanda nitamiliki.
Amen.
Mwambie Mungu kile unachokiamini ndicho kitakachotokea kwenye maisha yangu.
Amen. Amen.
Mimi ni mbarikiwa. Mungu umeahidi kunibariki, utanibariki.
Amen.
Mungu utabariki uzao wa tumbo langu. Umesema watoto wangu watafundishwa na wewe.
Amen. Yes.
Hawatakuwa miongoni mwa wale waliopotea, hawatakuwa miongoni mwa wale waliokata tamaa.
Amen.
Mungu, katikati ya hili kundi ambalo dunia inasema, wewe unasema nini?
Amen.
Wewe amua kuwa kinyume na kile dunia inasema, na Mungu atathibitisha na itatokea kwako, na miongoni mwa watoto wako wataitwa hodari.
Amen. Amen. Amen.
Mungu amesema kwenye Isaya 8:18, anasema mimi na uzao ulionipa Bwana tu ishara na ajabu. Mungu ameshakuahidi wewe ni ishara na ajabu. Unajikatia tamaa nini? Unaongea nini kwenye maisha yako? Unaongea kitu gani unapokuwa umekata tamaa? Hata kama mtoto wako amekengeuka, mkumbushe Mungu ahadi zako. Mwambie Mungu ulisema. Mungu ulisema hukunipa watoto wa hasara. Hawa watoto hukunipa wa hasara. Hawa ni watu wakubwa. Tu ishara na ajabu. Mungu umetuahidi, ndivyo itakavyokuwa. Hebu naomba nisomee Isaya 8:18.
Isaya 8:18 anasema, angalieni mimi na watoto hawa niliopewa na Bwana, tu ishara na ajabu katika Israeli, zitokazo kwa Bwana wa majeshi, yeye akaaye katika mlima Sayuni.
Haleluya. Yes. Haleluya.
Amen.
Angalia unaongea nini. Hata kama hawafanyi vizuri darasani, usiwakatie tamaa, ukawa miongoni mwa wale wanaokatisha tamaa watoto. Elimu ya darasani sio tiketi ya kufanikiwa kwenye maisha. Mtu anaweza akawa hajasoma na haelewi chochote darasani, lakini duniani ni 100%. Anamjua Mungu 100% na mambo yake yote yanafanikiwa.
Yes.
Kwa hiyo usidanganywe na maisha ya darasani, yale ni ya kusaidia tu kupunguza ujinga kidogo kichwani. Lakini mwambie Mungu, mimi hukunipa hasara, hawa sio hasara, Atawafanikisha kwa wakati wako.
Amen. Amen.
Ongea vitu vya kukusaidia na kukujenga, usikate tamaa, usikatishwe tamaa na hali yoyote. Kama ulitoka huko ulikotoka, leo unaishi Dar es Salaam. Umetoka huko kwenu na mtumbo sijui wapi, njia hazipitiki, barabara hazionekani. Leo uko Dar es Salaam, umetolewa kule, uko hapa. Bado tu umekata tamaa, unatafuta nini ndugu yangu? Bado tu unatafuta mtu wa kulaani, baba yako, mama yako. Wamejitahidi kwa hali walizonazo. Wamekusomesha hata darasa la 7 umefika, mshukuru Mungu.
Amen.
Mahali ulipofika malizia mwenyewe. Na Mungu amesema watoto wetu, yani ahadi za Mungu ni kwamba mtoto awe bora kuliko mzazi. Kama mzazi wako hakusoma, wewe soma uwe bora zaidi.
Amina.
Kama hukufanikiwa kwa kiwango walichofanikiwa, fanikiwa zaidi yao.
Amen.
Ndizo ahadi za Mungu zinavyosema.
Yes.
Haleluya. Barikiwe mama. Haleluya. Kwa hiyo angalia ahadi za Mungu zinasema nini kwenye maisha yako.
Amen. Amen.
Adamu alipomwona Eva hakumwona tu mwanamke wa kawaida. Alisema huyu ni nyama katika nyama yangu, ni mifupa katika mifupa yangu.
Amen.
Wewe unamwonaje mke wako? Unamwonaje mume wako? Mbona unamkatia tamaa? Mbona umekata tamaa? Huyo ni mwili wako, ni mifupa yako. Bado tu una wasiwasi naye. Kama ulibeba mabegi ukaenda kwake, unasubiri nini mpaka leo? Chagua leo kuishi basi na uwe na matumaini kwa Mungu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ishi kwa matumaini, ukimwamini Mungu atamfanya kuwa bora. Kitendo cha kumwongelea vibaya, huyu ni mbuzi tu atuliagi nyumbani, atakuwa mbuzi hata kaa atulie nyumbani.
Kweli.
Hata kaa atulie nyumbani. Huyu sio mwaminifu. Ukiona watu wanaongelea watu, wanaume wote wa ovyo, atakuwa ovyo na ukiungana nao. Ongea positive kuhusu maisha yako, utasema wa kwangu sio miongoni mwao, hata kuwa katika kama wale walivyo.
Amen. Amen.
Ongea kinyume na kile dunia inaongea kuhusu wewe. Ongea kinyume na kile wanadamu wanaongea kuhusu mume wako. Huyo ni wa kwako, akiwa mbaya ni wa kwako, akiwa mzuri ni wako.
Kweli. Amen.
Huna pa kumpeleka. Mungu ameshakupa. Tuko kwa ajili ya kusaidiana mapungufu yetu. Wewe unayo ya kwako yameshindikana kwenu, na mimi ninayo ya kwangu yameshindikana kwetu.
Amen.
Tusaidiane kubeba madhaifu yetu.
Amen.
Tusonge mbele tukaone uzima wa milele.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Umeshapewa, bado unatafuta nini? Ukimwona wa fulani anaendesha gari, Mungu si angekupa gari wa kwanza? Atakupa huyo wa gari unayemtafuta, alafu akunyime vyote. Kwani wangapi wameolewa na ndoa nzuri, maisha mazuri, na maisha ni mabaya kuliko waliokuwa nayo? Bwana Yesu asifiwe. Chagua fungu lililo jema.
Amen.
Chagua kile kilicho bora.
Amen.
Hata kama mnaanzia kwenye sifuri, umo umo, mbanane, mtokezee umo umo. Mungu anajua mwisho wenu.
Hey.
Bwana asifiwe.
Amen.
Humo humo, mbanane humo humo na maisha yawe bora.
Amen.
Usikate tamaa kwa sababu ametoka kwenye familia ya kimaskini. Wewe ndio ukamfanye kuwa tajiri. Umemjua Yesu, amesema utajiri na heshima amekupa.
Yes.
Mithali 3:16 amesema katika mkono wa kuume amekupa uzima na afya, na mkono wako wa kushoto amekupa utajiri na heshima. Amesema fedha na dhahabu ni mali yake Bwana.
Yes.
Usiwe na mashaka kwa habari ya ahadi za Mungu. Ziatamie na kuzitumia kwenye maisha yako. Kiri positive. Nick ambaye ni mlemavu wa mikono na miguu, hana chochote, hawezi kutembea. Ana kidole kidogo tu cha kusogezea mouse. Huyo jamaa hakuona ulemavu aliokuwa nao. Anasema ulemavu mkubwa tulionao sio kukosa miguu na sio kukosa mikono, bali ni ulemavu katika akili zetu. Wewe unaona nini kwenye situation ulionayo? Unakuta mtu ana shida ya mkono mmoja tu, lakini amejipanga mpaka Ikulu anaomba omba. Kichwani ni mzima, mkono huu unafanya kazi. Kwa nini usifanye kazi? Kwa nini unajiweka kwenye hilo kundi? Adui atatumia hicho hicho na atakukandamiza hapo hapo, hutatoka. Hapo hapo atakushikilia kwa sababu ndicho unachoamini. Ukikataa na kuishi maisha ambayo hayafai, Mungu anakupa yale ya kwako. Ukikubali kuishi na kukiri kwa kinywa chako, amesema ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na kumwamini kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, utaokoka. Kuokoka ni pamoja na kubadilisha kila kitu chako.
Amen.
As long umemwamini Yesu na umempokea na kumkiri kwa kinywa chako kwamba atabadilisha historia ya maisha yako, itakuwa hivyo hivyo.
Amen.
na kumkiri. Amini neno la Mungu na kulikiri. Amini katika situation unazozipitia. Hata kama hujapata mtoto, hujaolewa, Mungu amesema hatakosa mtu kuwa na wa kwake. Hujajenga, mwambie Mungu umeahidi ya kwamba tutajenga nyumba. Mungu nisaidie. Mungu niwezeshe. Mungu atakusaidia. Usijikatie tamaa.
Amen.
Mwambie Mungu, maneno ya kinywa changu, maneno ya kinywa changu, mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, e Bwana.
Amen.
Mwambie Mungu kila unapoamka asubuhi, mimi nimekataa kuwa wa kawaida. Mungu nisaidie.
Yes.
Nimekataa kuitwa mwanamke wa kawaida. Mungu nisaidie. Watoto wangu wataitwa bora, tumbo langu litaitwa heri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kataa kuishi maisha unayoishi sasa. Chagua fungu lililo jema kwenye maisha yako.
Amen.
Mwambie Mungu nisaidie. Ndio ni wagumu, hawasikii, hawaelewi, lakini Mungu umesema utanisaidia. Mimi mwenyewe siwezi. Mungu uliniamini kunipa watoto wa kiume, nisaidie. Mungu, malezi ya watoto wa kiume ni magumu, lakini Mungu unaweza. Umesema yote yanawezekana kwake yeye aaminie.
Amen.
Ndivyo itakavyokuwa. Hakuna gumu kwako Mungu usiloliweza. Mungu atafanya na atalithibitisha kwenye maisha yako.
Kweli.
Haijalishi unapita situation gani, usimwekee Mungu mipaka. Usimwekee Mungu mipaka na usimpe adui nafasi. Amesema kwa wingi wa maneno hapakosi kuwa na maovu. Unaongea nini unapokuwa na hali ngumu? Usiongee maneno yasiyo na faida. Ongea maneno machache yenye kujenga.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame wote, muda umeenda sana. Mchungaji unisamee, nimetumia muda wako vibaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba tuimbe wimbo wa mawazo ya moyo wangu na maneno ya kinywa changu. Wakati namkaribisha mchungaji wetu.
Maneno ya kinywa changu, mawazo ya moyo wangu yapate kibali
Mawazo ya
Inua mikono yako juu.
mbele zako, e Bwana. Oh, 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 Mwokozi, naomba maneno
Ya kinywa changu,
Baba, mawazo yangu naomba yapate kwako Baba, kibali mbele zako wewe Bwana wangu, Bwana
Inua mikono yako juu.
maneno Baba, mawazo yangu yote naomba yapate kwako Baba, Baba yangu, Baba yangu, Baba yangu.
Maneno
Maneno
yapate, e Bwana. Amen. Kaa. Jumapili iliyopita nilikuambia mwalimu arudie somo kwa sababu wengi mlichelewa. Mwambie jirani yako ni dhambi kuchelewa kanisani. Ongea naye tu, unamsaidia. Wangapi wamewahi kwenda ubalozi? Yaani ubalozi kutafuta visa. Okay. Mahakamani.